Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Angellah Kairuki leo amehudhuria michuano Ndondo Cup hatua ya awali katika mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Kinesi, ambapo mchezo huo ulikuwa unahusisha Matete dhidi ya Baruti, ambapo mchezo huo umemalizika kwa Matete kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Lakini kubwa ni kwamba 10% ya mapato ya Ndondo Cup msimu huu yataenda kwa ajili ya kwenda kuwasaidia mama na mtoto katika programu maalum iliyoanzishwa na serikali ambayo inaitwa Mama.
Kwanza kabisa ni washukuru CRDB, ni washukuru sana pia CRDB Foundation na Imbeju, lakini vile vile Clouds, ni washukuru Kuambiana Investments pamoja na Emama yenyewe kupitia Vodafone na Vodacom, lakini pia serikali yetu yenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uongozi mzima wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wilaya ya Ubungo. Lakini kipekee ni washukuru sana waandishi wa habari. Niwashukuru pia na watazamaji wote ambao wamekuwa na utayari wa kuja kushuhudia tukio hili kubwa. Mwingine angeshangaa kwamba Ndondo Cup inacheza kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Kwanza wengine hawajui hata mama ni kitu gani. Kwa kipekee kwa kweli nawashukuru sana Ndondo Cup kupitia Shaffih Dauda pamoja na uongozi mzima wa Ndondo Cup. Lakini pia niwashukuru sana sana CRDB Foundation pamoja na Imbeju kupitia kwa kakaangu Majid pamoja na dada Tuli na wengine wote ambao wameweza kuasisi wazo hili na kuweza kuona umuhimu wake. Lakini vile vile kwa wataalamu wetu wa M-Mama, kwa program coordinator ambaye anaratibu program nzima ya M-Mama kwa niaba ya serikali na Vodacom, kwa kazi nzuri na kubwa ambao wamekuwa wakiendelea kuifanya. Ukiangalia tangu tulipoanza program hii ya M-Mama, kama ambavyo mkuu wa mkoa ametangulia kusema, ni program mahususi ambayo iliasisiwa na tunashukuru kwamba mwanzilishi wake Mheshimiwa Rais aliweza kutoa baraka kubwa mwaka jana mwezi Aprili mwaka 2022. Ndani ya muda mfupi sana zaidi ya wakina mama na watoto wachanga 21,670 wameweza kupata huduma hii. Lakini vile vile maisha ambayo yameweza kuokolewa zaidi ya maisha 741. Na hapo tulikuwa tumeenda katika mikoa michache tu. Na kimsingi tunatambua kama nilivyoeleza pale wakati nafungua mechi hii, ukiangalia magari ya wagonjwa au ambulance hatunazo za kutosha, na tunajua jiografia ya nchi yetu. Na kwa hapa ambako tumeanza Mama, tumeanza tu katika ngazi ile ya kituo cha afya, bado hatujaenda katika zahanati zetu na katika jamii, katika nyumba moja moja. Kwa hiyo ukiangalia tukifika mpaka huko mahitaji yatakuwa ni makubwa zaidi. Lakini kipekee kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kupitia wadau wengine mbalimbali, tunayo programu ya Benki ya Dunia ambayo na yenyewe pia imewekeza kwa kiasi kikubwa katika kusaidia huduma hii, ndio ambayo imefanikisha walau tunaona idadi kubwa hii ya wakina mama na watoto vichanga ambao wameweza kuzalishwa. Lakini si hiyo tu, mama anapokuwa mjamzito, changamoto ziko nyingi pia ndani ya zile wiki 6 au siku 42 tangu mtoto anapokuwa amezaliwa. Kwa hiyo ikaonekana ni vema kuweza kusaidia, lakini vile vile ndani ya siku 28 tangu mtoto mchanga anapokuwa aliweza kuzaliwa. Lakini lengo letu, kwa sababu mahitaji ni makubwa, kama serikali peke yetu hatuwezi. Pamoja na kwamba katika mwaka huu wa fedha wa 2023 2024 tumeelekeza halmashauri zetu zote za wilaya na zenyewe pia ziweze kugharamia gharama za madereva watakaotumika katika jamii kwa ajili ya kusafirisha wakina mama wajawazito na vitoto vichanga katika kupata huduma za afya. Kwa kipekee nishukuru sana Ndondo Cup kwa kuona umuhimu huu, kwa sababu mahitaji bado yataendelea kuwa ni makubwa sana. Kwa sasa tumefikia mikoa 18, lakini mpaka ikifika mwezi wa 10 mikoa yote 26 Tanzania bara itakuwa imefikiwa pamoja na mikoa yote ya Zanzibar pia.
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki kuwepo hapa leo ili tuje tushirikiane na kuona maendeleo makubwa haya ya Ndondo Cup katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais pia katika moja ya jambo ambalo amelipa tunasema blessings kubwa ni pamoja na hii michezo ya Ndondo Cup. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank kaka yangu Majid, kwa sababu bila wao pia inawezekana hata tusingefika mbali katika hiki kinachoitwa Ndondo Cup. Lakini zaidi pia niwashukuru sana pia wenzetu wa Clouds pamoja pia na waandishi wa habari wote ambao mmeweza kufika hapa kuweza pia kushuhudia haya. Imekwisha semwa kwamba katika mashindano haya wenzetu wa CRDB watajitahidi sana kuunga mkono kampeni muhimu sana ambayo imekuwa pioneered na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kuhusiana kwa ujumla na afya ya mama na mtoto, kwa sababu afya ya mama na mtoto ni muhimu sana. Tumesema mama mjamzito pamoja na mtoto watahudumiwa vizuri kupitia hii program ya M-Mama. Na kwa mantiki hiyo wenzetu wa CRDB watatenga mapato yao, lakini vile vile yanayoingia kupitia Ndondo Cup kwa 10% ili waweze pia kuwezesha kampeni hii muhimu na kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameianzisha hapa kwetu nchini. Lakini pamoja na hayo, wenzetu pia CRDB wameanzisha pia program maalumu ya Imbeju ambayo kama alivyokushasema mkurugenzi mtendaji kuhusiana na utoaji wa mitaji wezeshi. Ni kweli kabisa kwamba moja ya jambo ambalo ni hatari kwa afya ya mwanadamu ni pale ambapo umasikini utakuwa umeingia katika familia yake. Sasa pamoja na programu hii maalumu ya M-Mama ambayo ni programu maalum ambayo inamsaidia mama mjamzito pamoja na mtoto, lakini wenzetu wa CRDB wameona tena ni vizuri sasa kuweza kuwahudumia wakina mama na vijana, kuweza kuwapatia mitaji wezeshi ili sasa kuondokana na masuala ya umasikini kwa ujumla, sasa wawe stable kiasi cha kutosha kuweza pia kuhudumia familia zao.
Asante sana. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana wana Ndondo Cup kwa maana ya maandalizi, lakini kwa kujituma kwa muda mrefu. Benki ya CRDB ni benki ambayo inatambua michezo kwamba ni biashara, michezo ni ajira, lakini michezo ni afya. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu sana katika maeneo mengi ya michezo, kwenye ngarawa, kwenye marathon, kwenye michezo ya mpira, kwenye basketball. Lakini safari hii tunakuja kushirikiana kwa karibu sana na Ndondo Cup na tunaingia mkataba wa mshikamano wa miaka 3 ambao tutawezesha katika udhamini mbalimbali ambao katika shughuli zao katika michezo yote nchini ambao wataanzisha mashindano yanavyoendelea, tuko nao pamoja kwa partnership ya miaka 3. Lakini tunafahamu wanapokuwa wanacheza wana hamasa wapenzi wa mchezo, wanakuwa wanaingia kwenye michezo na wanapata mapato. Na katika mashirikiano yetu ya pamoja, kila mapato tunayopata, 10% ya mapato hayo tunayatenga kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika M-Mama, kwa ajili ya kumwokoa mama mjamzito lakini na mtoto katika kuhakikisha kwamba wanapata afya bora. Na nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Waziri kuwepo siku ya leo, kwa sababu tunafahamu Tanzania ni nchi kubwa ambayo imetawanyika sehemu nyingi, na jitihada zimekuwa kubwa za Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake kuhakikisha kwamba M-Mama inamfikia kila Mtanzania.